Mambo vipi mtazamaji? Najua ulikuwa ukijiuliza sana na kutamani kujua episode ya 10 ya Mwanaume Jikoni ni nani hasa kijana wa kiume ambaye ataenda kutupikia siku ya leo, lakini ni pishi gani hasa tutakaloenda kulipika. Mimi ni Lucy Samson na jukumu langu ni moja tu, kukujulisha ni nani ataenda kupika, lakini ni pishi gani hasa tutakuwa nalo hapa kwenye episode hii ya 10 ya Mwanaume Jikoni. Usiondoke. Karibu tena mtazamaji, na kama nilivyokuahidi, mara moja naanza kutekeleza jukumu langu jikoni. Siku ya leo tupo na kijana fulani hivi wa kiume ambaye yuko vizuri, of course utaenda kumtambua, lakini atatuambia ni pishi gani hasa ambalo siku ya leo anaenda kutuandalia. Karibu Bwana Esau.
Asante sana Lucy. Naam.
Mambo vipi hapo? Ni siku ya leo ni kitu gani hasa ambacho unaenda kutuandalia?
Leo nakwenda kuandalia wali maua pamoja na samaki au makange ya samaki.
Wow.
Naam.
Ni pishi zuri sana. Sasa wali maua. Hii tunaweka maua maua inakuwaje? Hebu mtazamaji apate kujua, lakini pia hususan vijana wa kiume.
Hatuweki maua, lakini ni mchanganyiko tu wa viungo mbalimbali ambavyo vinatengeneza ule wali uwe na muonekano wa kuvutia, kiasi kwamba unaweza sasa tukauita wali maua. Lakini tunaweka carrot, tunaweka njegere, tunaweka pilipili hoho, kitunguu pamoja na viungo vingine ambavyo havionekani kwa macho. Lakini tu
Na makange yetu, kwenye makange hasa. Makange yetu tunatumia nini hasa?
kwenye makange tutakuwa na viungo kama kawaida, kitunguu, tutakuwa na carrot, tutakuwa na hoho, tutakuwa na nyanya, tutaweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Lakini ili sasa kuongeza ladha tutakuwa na fish masala pamoja na nazi.
Wow. Kwa hiyo hayo ndio mahitaji yetu.
Hayo ndio mahitaji yetu ambayo yatakwenda kututengenezea pishi la wali maua pamoja na samaki makange.
Pamoja na samaki makange. Mtazamaji, mpishi wetu wa siku hii leo ametuambia vitu atakavyovitumia, lakini hajasema anaitwa nani hasa. Nikupe nafasi ya kujitambua. Unajua huu ndio muda wa kujimwambafai, eh?
Okay. Lucy, mimi naitwa Esau Ezra Ng'umbi, ni kijana Mtanzania ambaye napenda kupika vitu vizuri, mambo matamu matamu, lakini sio tu kupika, lakini napenda kupika kwa kutumia nishati safi na salama kwa ajili ya kwanza uharaka kutengeneza chakula, lakini usalama wa chakula chenyewe na usalama wangu pia na wa mazingira.
Mambo matamu matamu. Basi mtazamaji, tumwachie Mr. Esau wapate kwenda kututengenezea diko lake hili ambalo amesema ni wali wa maua pamoja na samaki makange. Usiondoke.
Naam, mtazamaji, kama unavyoona niko na jiko langu hapa la gesi ambalo lina pleti mbili. Naweza kaendelea kupika huku na huku, kwa hiyo chakula chetu hakitachukua muda mrefu sana. Naanza kwanza kwa kuchemsha mafuta. Haya mafuta nitatumia kwa ajili ya kukaanga samaki. Samaki tutamkaanga kwanza, kisha tutamuunga baadaye. Sufuria yetu imeshakauka vizuri, naweka mafuta. Sawa, mafuta yetu yameshapata moto. Sasa tunakwenda kutia viungo vyetu. Tutaanza kwanza kuweka vitunguu maji. Tunakipa muda kidogo ili kiweze kuiva vizuri, japokuwa hatutakiacha mpaka kibadilike rangi kabisa kiwe chenye rangi ya brown, lakini tunahakikisha tu kimeiva. Kwa hiyo hapa tunaacha kwanza kitunguu kiive. Kama unavyokisikia, kama unavyokiona. Sasa tunakwenda kuweka carrot. Hizi carrot nimezikata kwa viboksi vidogo vidogo ili kuweka muonekano unaovutia kwenye wali wetu. Na karoti zinawekwa mapema ili na zenyewe ziweze kuiva vizuri.
Tofauti na hoho ambazo zinawekwa mwishoni. Wakati karoti zetu zinaendelea kuiva hapa, na kama unavyoziona tayari zimeshaiva, huku mafuta yamechemka. Sasa nitakwenda kumtia samaki wetu hapa kuiva. Wakati huo huku naweka viungo, kitunguu saumu kwa ajili ya kuongeza ladha, pamoja na tangawizi ambayo imesagwa kwa ajili ya kuongeza ladha pia. Wakati samaki wetu anaendelea kuiva hapa taratibu, sisi tunaendelea kugeuza geuza hapa. Kumbuka kugeuza mara kwa mara kwa sababu tangawizi ina kawaida ya kushika chini. Kwa hiyo usipogeuza mara kwa mara, tangawizi inaweza ikashika chini na ukajikuta umeshaunguza vitu. Kwa hiyo njegere zetu zinaelekea kushika mafuta hapa. Muda si mrefu tutakwenda kuweka mchele. Muhimu ni kuhakikisha mchele wetu unachanganyikana vizuri na mafuta pamoja na viungo vile vingine ambavyo tuliviweka awali. Kama ambavyo unaweza ukaona tu kwa mbali tayari tumeshaanza kupata ule muonekano mzuri wa chakula chetu na kila kiungo kinaonekana. Naweka chumvi, tachanganya pia. Sawa. Wakati huo samaki wetu anaendelea kuiva hapa, tutaweka maji huku. Kumbuka maji haya ni ya moto, tumeshachemsha tayari. Kama unavyoweza kuona wali wetu wa maua. Hoho tumeziweka mwishoni kama hivi kwa sababu hoho zina kawaida ya kuiva haraka. Kwa tunaziweka hapa, zitaiva taratibu na mvuke, kisha tutaenda kugeuza chakula. Dalili zote zinaonyesha tayari kimeshaiva, kilichobaki tu ni kukaukia maji. Tutafunika ili kiendelee kukauka maji. Wakati huo tunaendelea kuunga sasa au kupika makange yetu ya samaki. Kwa kawaida tutawasha jiko. Frampeni yangu ilishakauka, natia mafuta. Mafuta tayari yameshapata moto kama unavyoyaona. Tutakwenda kutia vitunguu. Labda unaweza ukawa unajiuliza Esau vitu hivi amejulia wapi? Kwanza nikwambie Kijana mwenzangu kwamba kujua kupika au kupika sio ushamba. Kadri mabadiliko, tupo katika ulimwengu mwingine kabisa hivi sasa, tofauti na zamani. Tamaduni zetu zamani alikuwa naamini anayepaswa kupika ni mwanamke peke yake, lakini hivi sasa mila hizo au tamaduni hizo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo ni muhimu kufahamu kupika, sababu kuna wakati kama kijana utakuwa peke yako, unaweza kusema utashinda njaa, utalala njaa, itakubidi uingie jikoni upike. Lakini pia ni nzuri kwa sababu unakuwa unaweza kumsaidia mama, unaweza kumsaidia mpenzi wako. Nyanya zetu zimeshaiva, kwa hiyo tutakwenda kuongeza nazi. Tutachukua sasa samaki wetu ambao tumekaanga, tunaweka hapa ili viungo viweze kuingia vizuri. Tazama.
Mtazamaji, tumerejea jikoni sasa ili kumwangalia Bwana Esau. Pishi linaendaje? Usikute mambo yameenda ndivyo sivyo, sisi tumekaa tunasubiria msosi.
Lucy, kama unavyotazama, mimi jambo langu liko tayari. Jambo langu mimi liko vizuri. Wali maua huu hapa, makange ya samaki haya hapa.
Yako tayari kabisa.
Kila kitu kiko tayari.
Kwa kawaida wewe unapika mara ngapi kwa wiki? Maana nimesikia kwamba masuala haya ya kupika ulianza muda mrefu kidogo.
Inategemeana na nafasi. Kama inaniruhusu kupika basi nitapika. Mimi napendelea zaidi chakula cha kupika kuliko kupikiwa, sababu napenda vitu vizuri. Kwa hiyo mimi ni mtu mwepesi sana kukosoa. Kwa hiyo huwa napenda chakula bora niwe nimepika mwenyewe, ili nijikosoe mwenyewe.
Mtazamaji, kama uwezo kusikia, amesema yeye anapenda kujipikia, lakini kuna mahali nilisikia alikuwa anaambia vijana wa kiume kwamba kupika mambo kama haya bana ni vitu vya kawaida saizi kutokana na mabadiliko yanayoendelea na zama zimebadilika, au sio bwana?
Naam.
Basi
Sasa Lucy, kwa kukuthibitishia kwamba mimi sio tu napika bali napika chakula kizuri. Ngoja niku pakulie hapa chakula.
Tuonje tujue yaliyomo humu ndani.
Alafu wewe sasa utakuwa balozi wa kwenda kuwaambia watu wengine kwamba yule jamaa anajua kupika, na hii utakuwa umewa inspire vijana wengine waweze na wao kujifunza kupika na wakawa wanapika kama ambavyo unaweza kuona. Samaki wetu huyo hapa.
Ngoja nikusaidie kidogo hapa. Usije mara mambo yakaharibika afu mtazamaji akalala njaa.
Wala usiwe na shaka, mimi lazima nihakikishe balozi wangu mambo yanakuwa nzuri kabisa namna hiyo. Basi
Esau kwa kutuandalia pishi hili letu la leo ambalo ni wali wa maua pamoja na samaki makange. Wakati chakula kinaendelea kupoa, nikwambie tu mtazamaji wangu, kama kijana wa kiume natamani kuwa sehemu kama kijana Esau kutupikia madiko hapa mbalimbali, basi tutembelee katika mtandao wetu wa kijamii ambapo tunapatikana kama Jiko Point. Mimi ni Lucy Samson, kwa heri.